Leo tunaenda kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji kama tunavyoona kwenye video. Tunaenda kuona utengenezaji wa sabuni ya maji mwanzo mwisho. Kwa ni kusiwe ambao huja subscribe pia usubscribe, like, share. Pia utakuwa unapata makala mbalimbali ambazo nakuwa naachia katika akaunti hii ya YouTube. Lakini pia ni kuhamasisha, unaweza ukafanya fursa hii ya kutengeneza sabuni ya maji na ukajiajiri pia. Lakini kuna kitabu ambacho kinawasaidia wajasiriamali wengi, chepo cha Miliki Kiwanda Chako, kama kinavyoonekana pichani hapo. Kitabu hiki nimeandika bidhaa nyingi, zaidi ya bidhaa 20 za utengenezaji wa sabuni za viwandani, ikiwepo sabuni ya maji, shampoo, tiles cleaner, window cleaner, shower gel na kadhalika, na bidhaa ziko nyingi. Kwa hiyo namba zangu hizo hapo zinaishia na 971, unaweza kunipigia. Kwa hiyo kwenye utengenezaji wa sabuni ya maji, ninachoanza nacho ninamimina chumvi peke yake kwenye jaba ambalo halina kitu, lakini pia ninamimina na siles kama inavyoonekana kwenye picha. Kumbuka kwamba ukifuatilia madarasa yangu pia ya WhatsApp utakuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa zako mwenyewe na kuweza kuingiza masokoni pia. Kwa hiyo ninaanza kukoroga chumvi na siles peke yake bila kuweka chochote. Kumbuka kwamba kazi ya chumvi ni kusaga siles, lakini pia siles na chumvi zikikutana zinaleta uzito katika sabuni yako. Lakini vitu vyote vinafanyika kwa kipimo maalum, sio kazidisha. Hata kama inaleta uzito usizidishe. Lakini baada ya kuona kwamba nimepata matokeo mazuri, ninaanza kuweka maji lita 1 kila baada ya dakika 1. Kujua vipimo vya malighafi ambazo zinatumika kutengeneza sabuni, kuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, nitakutumia hard copy popote ulipo. Lakini pia nina soft copy ambayo ni PDF, utalipia, nitakutumia. Lakini kwa kwamba nataka kujifunza zaidi utengenezaji wa bidhaa za viwandani au sabuni ya maji, unaweza ukanicheki WhatsApp. Nitakuadi kwenye magrupu yangu, kisha utaanza kuhudhuria madarasa na kujifunza zaidi. Kwa naendelea na utengenezaji, naendelea kuweka yale maji kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi katika utengenezaji wa sabuni hii hapa ya maji. Unaweza ukasubscribe pia kwa wale ambao wanapenda kujifunza zaidi utengenezaji wa sabuni ya maji na bidhaa zingine. Kumbuka kwamba ukorogaji ni kutoka upande mmoja kwenda mwingine, hauruhusiwi kugeuka. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe mwanzo mwisho, na kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe mwanzo mpaka mwisho, usibadili uelekeo. Sio umekoroga umefika katikati tena unabadilisha uelekeo, hapana. Takiwa uelekeo ni mmoja, mwanzo mwisho. Kwa hiyo hapa angalia, kuna mikorogo miwili hapa. Kuna huu mkorogo ambao unaona nimeweka siles na chumvi na uweka pembeni, navuta ndoo nyingine hapa nimeweka maji lita 3 kwenye ndoo ndogo, afu zeni nahamisha mti wa kukorogea kwenye ndoo ndogo. Sasa kwenye hii ndoo ndogo ninaweka soda ash au sodium carbonate, ninakoroga. Lakini baada ya kuweka sodium carbonate ninaweka sulfonic acid. Hii sodium carbonate hii kazi yake ni kuneutralize hii acid, kwamba isiwe na athari ya kumuumiza au kuleta athari za kikemikali kwenye ngozi ya mtu anapokuwa anatumia bidhaa ya sabuni hii. Kwa hiyo ninaweka sulfonic acid pia, na sulfonic acid yenyewe kazi yake kubwa ni kutoa povu, lakini kuondoa uchafu kwenye nguo au popote pale unapokuwa unatumia sabuni. Kile kinachoondoa uchafu kwenye sabuni ya maji ni sulfonic acid, lakini pia inaleta mapovu ikisaidiana na siles. Kwa hiyo mkorogo wa soda ash pamoja na sulfonic nauweka pembeni, nasogeza huu mkorogo mwingine ambao una siles na chumvi, nahamisha tena mti wa kukorogea. Alafu pia ninachukua huu mkorogo mdogo wenye soda ash na sulfonic acid ninaumimina kwenye mkorogo mkubwa. Formula rahisi kabisa. Hii unaweza ukaamua ukaifuatisha na ukatengeneza sabuni yako nzuri tena yenye kiwango kizuri. Baada ya kuiunganisha mikorogo yangu, nitaikoroga mpaka nipate matokeo mazuri. Kujua soda ash ni kiasi gani, utachukua kitabu hapo, utapata majibu yote kwenye kitabu, au utaingia kwenye madarasa ya WhatsApp, utalipia, nitakufundisha na wewe mpaka uweze kutengeneza pia bidhaa yako ya sabuni.
Yes, kujua sulfonic acid kiasi gani, na hicho kiasi pia kujua kinatoka ujumla ya lita ngapi pia. Kwa vyote hivyo utakapoingia kwenye madarasa nitakufundisha na utaelewa vizuri. Baada ya hapo ninaweka perfume. Perfume ninaweka mbili tofauti. Kwa hiyo kuna perfume ambazo ukizichanganya mbili au zaidi zinaleta matokeo mazuri zaidi. Yes, kama hapa inavyoonekana kwenye picha. Kuna harufu zingine ukichanganya unapata harufu nyingine ya tofauti. Naweka pia CDE kwa ajili ya kulainisha sabuni yangu na kuweka mng'ao, kuboost pia povu. Hii nimeweka ni citric acid kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi sabuni yangu isiharibike. Lakini hapa pia ninaweka ni glycerin ili kusaidia mtu anapokuwa ametumia sabuni yangu asiweze kupauka mikono mara baada ya kutumia sabuni yangu. Na kwa sababu nataka soko kubwa, basi lazima sabuni yangu ipendwe. Baada ya hapo nikishamaliza kuapply vitu vyote, nitaanza kuweka maji lita 1 kila baada ya dakika 1 mpaka zitakapotimia ile idadi ya lita ambazo nilikuwa nimekusudia. Kwa hiyo nikualike hata na wewe, yamkini huna kitu cha kufanya na upo unaangalia video hii hapa. Naomba uchukue hizo namba, ni text WhatsApp, ingia kwenye madarasa, ni kutraining uwe na uwezo wa kutengeneza bidhaa zako. Nitakuunganisha na wauzaji wa malighafi wa pale utakapokuwa karibu nao. Nitakuunganisha na wauzaji wa malighafi pia. Kwa hiyo karibu sana.